Yako usilale, usilale kabisa. Haleluya. Kwa hiyo mwambie jirani yako usilale, maana tunaenda kula chakula cha mchana ambao ni neno la Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Kristo Masihi. Hakuna Mungu aliye kama Bwana. Tazama Mungu, mtumishi wako aliyesimama Bwana mahali hapa Kristo, hajui kunena sawasawa na mapenzi yako kama vile Roho utakavyo, bali kumtumie kama chombo kiteule na mtumishi wako aliyesimama mahali hapa. Yesu, angalia Bwana kusanyiko hili mahali hapa, Mungu wa mbinguni, nenda kalionekanie, nenda kaliinue Bwana sasa na mapenzi yako. Tunapoenda kusikiliza neno hili Bwana, tukafundishike Mungu wa mbinguni kama Jehova siku ya leo ulivyoipanga kuwa, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Nazareti. Vyovyote vile Bwana, vitu vyote tunaviweka chini ya mamlaka na utukufu wa jina lako, tukapate kibali. Amen. Haleluya. Amina sana. Leo tunaenda kujifunza somo linalosema matendo yangu ni ushuhuda kwa watu. Matendo yangu ni ushuhuda kwa watu. Matendo yangu ni ushuhuda kwa watu. Tunajua kana kwamba matendo ndiyo ambayo yatakuja kumhukumu mtu katika ile dakika ya mwisho ambao Kristo atakuja kuhukumu ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo matendo yangu ni ushuhuda kwa watu. Mimi ni kama mtu ambaye ninatazama katika maisha yangu, watu mbalimbali wanaponitazama wanaangalia matendo yangu, wanaangalia vile ambavyo ninavyosema, wanaangalia vile ambavyo ninatenda, wanaangalia vile ambavyo mimi ninaweza kuwasaidia watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo matendo yangu ni ushuhuda kwa watu. Kuna watu mbalimbali ambao wananizunguka, kwa wale jamaa na marafiki ambao tulionao, kwa watumishi wale ambao wanatuona, kwa watu wale ambao bado hawajapata neema ya Kristo. Kwa hiyo kuna matendo ambayo mimi yananishuhudia. Mtumishi wa Mungu akitenda jambo fulani la tofauti na mapenzi ya Mungu, Roho wa Mungu anaanza kumhudumia katika maisha yake na anaanza kumwambia kana kwamba hicho kitu ambacho umekifanya mbona sicho. Na ndio maana kuna mtu mwingine utasikia anakuambia, mimi naona sana moyo unaniuma ni kwa sababu ya hiki kitu ambacho nimekifanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo matendo yangu ni ushuhuda kwa watu. Vile watu ambao wananitazama mimi wanaangalia, je, huyu ni mtumishi wa Kristo kweli ambaye ameokoka? Haleluya. Tukaangalia Matendo sura ya 9 mstari wa 36 hadi 42. 36 nasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakila na kumwonyesha zile, wakilia nitarudia tena zamani, wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja na Petro. Akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafunua macho yake na alimuona Petro, akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akawaweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Haleluya. Ukimwangalia huyu ni Dorcas.
Ambaye naye alikuwa mmojawapo wa wanafunzi wa Kristo au mtumishi wa Mungu. Wanasema Dorcas alikuwa na matendo mema. Dorcas alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana na watu wengi, lakini si kwa watu wote. Haleluya! Kwa sababu kuna nyakati nyingine mtumishi wa Mungu ukitenda haki, kuna watu wengine watakuchukia, lakini ukiwa katika mstari ambao unaonyoka, kuna baadhi ya watu ambao watakuwa wanakunjia hasira, wanakuletea fitina mbalimbali, ni kwa sababu wewe bado unamtumainia Kristo. Lakini huyu Dorcas asilimia kubwa alikuwa anapendwa na watu, lakini pia hata wajane nao walikuwa wanampenda. Haleluya. Dorcas alijaa matendo mema. Sasa watu walikuwa wanamshuhudia nini ambacho alikifanya Dorcas. Dorcas alijaa matendo mema, alikuwa anatenda mema. Dorcas alikuwa anamcha Mungu. Haleluya. Dorcas alikuwa ni mtu ambaye ametulia mbele za Mungu, na mpaka watu walikuwa wanamkubali. Haleluya. Na mpaka watu walikuwa wanaweza kumpa sapoti kubwa. Lakini siku ile amekufa, maana yake aliacha historia na alama ambayo kwa ajili ya yale matendo ambayo ameyafanya. Haleluya. Aliacha historia ambayo iliyokuwa bora, aliacha kielelezo kile ambacho Bwana Mungu anakipenda. Na ndio maana kuna baadhi ya wajane wakaanza kumuonesha Petro, wakamwambia Petro, angalia hizi nguo ametushonea Dorcas. Angalia hapo jana matendo mema. Angalia jinsi ambavyo alikuwa anatumika mbele za Mungu sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo nakushauri mchana wa leo, unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, ukimwangalia Abraham aliambiwa atoke katika nchi yake mwenyewe aende sehemu nyingine. Maana yake hata zile sehemu ambazo alikuwa anaishi na watu tofauti na makabila tofauti, alikuwa anatenda mema. Haleluya. Alikuwa amejaa matendo mema, na ndio maana Biblia haijamshuhudia matendo mabovu, bali ilimshuhudia matendo yale mema. Haleluya. Kwa hiyo Dorcas alikuwa anatoa sadaka. Haleluya. Kwenye kutoa sadaka ni kipengele. Haleluya. Mwingine anapiga hesabu kwenye 10,000. Nikitoa 1,000 kwenda kutoa fungu la 10, aibu ni kali sana. Haleluya. Anasikilizia, nitoa nisitoe, nikatoe au nisitoe? Yaani mtu anasikiliza, mkono upo hapa mfukoni, zipo sauti mbili, Bwana anakuambia nenda katoe utimize ile ahadi, lakini mtu anafikiria, anasikiliza, niende kutoa nisitoe, watoto watakula nini? Haleluya. Kwenye shilingi 10,000 akitoa shilingi 1,000 ikibaki shilingi 9,000, yaani anaona kana kwamba labda amepungukiwa. Na ndio maana Abrahamu yeye alikubali mwenyewe, hata Dorcas alikubali, yaani aliamua. Maana yake maisha ya kumtegemea Kristo unatakiwa uamue. Haleluya. Unatakiwa ufanyeje? Uamue. Dorcas alikuwa anatoa sadaka, alishona nguo na kanzu kwa ajili ya wajane. Haleluya. Alishona nguo mbalimbali, aliwasaidia. Lakini mtu mwingine kabisa anaguswa na maskini fulani, anaambiwa kaka, naomba nipatie hata shilingi 200. Sina. Haleluya. Unamkazia kabisa jicho, sina. Na hapo mfukoni Mungu amekubariki kabisa, umeshapewa hela za kutosha. Haleluya. Una shilingi hata shilingi ngapi, lakini mtu mwingine na roho kabisa anakugusa kwamba huyu mtu anatakiwa asaidiwe. Haleluya. Kwa sababu unapomsaidia yule mtu anakuangalia na anakupima. Uwaga binadamu hatuna kawaida, yaani kusauliana ni sio sana, lakini kuna muda mwingine mtu unaweza ukafika kumwangalia mtu hivi ukajua huyu kama ni mtu ambaye nimeshawahi kukutana naye mahali fulani. Haleluya. Huyu muone kama ni mtu ambaye nimeshawahi kukutana naye mahali fulani na alishawahi kunisaidia. Maana kutokana na vile vitu ambavyo labda alikutendea, vile vitu ambavyo labda mlisema na kuzungumza vitu vizuri ambavyo vinapendeza Mungu. Kwa hiyo Dorcas alikuwa anatoa sadaka. Watumishi wa Mungu, tujue kana kwamba bado tuna deni ambalo tunadaiwa katika maisha yetu. Haleluya. Mimi naamini kwamba mpaka sasa hivi hatujafa ni kwa sababu hatujatimiza bado kazi ya Mungu. Haleluya. Mimi naamini tukifa ndipo ambapo pale tumeifanya kazi ya Kristo katika ulimwengu huu. Haleluya. Kwa hiyo bado unao nafasi ya kusaidia wengine pale unaporuhusu. Mwalimu wangu mmoja kanifundisha kana kwamba unapomsaidia mtu yeyote, hata kama ikawa ni maskini tosha, hata kama ikawa ni pesa ndogo, hebu hiyo pesa ibariki kwanza. Sema Bwana Yesu, ninakabidhi pesa hii mikononi mwako, na kukabidhi mtu. Haleluya. Kwa hiyo Dorcas alikuwa sadaka yake ilikuwa inanena mema. Haleluya. Sadaka yake Ilikuwa inanena mema hata nguo zake. Kwa hiyo jiulize swali katika mchana wa leo, nimefanya nini katika maisha ya ulimwengu? Au sehemu fulani ninapotoka, ninapoenda sehemu nyingine kufanya huduma, kule nyuma watu wananiangaliaje? Kule watu wananisimuliaje? Watumishi wa Mungu wanahuzunika kwa lipi? Haleluya. Dorcas walikuwa wanamlilia kwa sababu alikuwa anafanya vitu vizuri sana, vitu vinavyompendeza Mungu. Kwa hiyo kwa kazi kama wewe, Roho anakugusa kabisa utoe sadaka katika uaminifu. Na hii sadaka si kutoa kanisani tu, hebu saidia kwa watu wengine ambao wanaguswa. Haleluya. Toa kwa watu wengine ambao wanaguswa. Unapotenda matendo mema, tenda matendo mema kweli kweli. Haleluya. Wala usipende kuonekana na watu. Unapomsaidia mtu fulani kitu, wala usitake kuonekana kwamba mtu fulani nimemsaidia. Upendo wenu, unasema upendo usizidi mabaya. Upendo unakuza uhusiano mzuri. Haleluya. Msaidie mtu ambaye labda ameshindwa. Huyo mtu mimi naamini utamwachia alama kubwa katika maisha yake. Haleluya. Tukasome ile Mathayo. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16. Neno la Mungu linasema mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Vile watu ambao wanapotuangalia tunapoishi pamoja, sisi ni nuru ya ulimwengu. Lakini hiyo nuru watu wanapotazama haiwezi, au watu hawawezi kuisifia hiyo nuru pasipo na Kristo ndani yako. Haleluya. Na ndio maana kuna watumishi wengi wanajiita kana kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni apostle fulani, mimi ni mchungaji fulani, lakini ndani yao kumbe hawana Mungu. Hii ni kwa sababu bado nuru ya Kristo haijaangaza ndani yao. Haleluya. Kwa sababu ninyi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Watu wanatazama matendo yetu, vile ambavyo tunavyoenenda. Haleluya. Vile ambavyo tunazungumza, vile ambavyo tunatumia upole wetu. Na ndio maana kuna wengine wakianza kuchokoza na kuambia, mtumishi wa Mungu mbona amekuwa mnyonge sana, mbona ameonewa sana na hajaonyesha kitu chochote. Haleluya. Ni kwa sababu nuru bado inakaa ndani yao. Kwa hiyo neno la Mungu linatusihi vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze, ili watu wanapotazama matendo yetu wamtukuze Mungu wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo nuru isipoangaza ndani yetu, watu hawatamtukuza Mungu, bali watamtukuza nani? Shetani. Haleluya. Watatukuza kwamba huyu jamaa ashachanganyikiwa tayari, hana Mungu ndani yake, ameshachanganyikiwa, ameshapagawa. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa na nuru ile ndani yetu ambayo inatumulikia, ndio maana Kristo alikuja ulimwenguni kwa ajili ya wenye dhambi na akuja ulimwenguni kwa ajili ya watu wale ambao ni watakatifu. Haleluya. Kwa maana wote tulikuwa chini ya dhambi, kwa maana wote tulikuwa tunamilikiwa chini ya dhambi, lakini ilipokuja damu ya Kristo ilituwekea nuru ndani yetu, na ndio maana mtu mwingine akikutazama anakuangalia anasema yule kijana ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mwingine akiangalia anasema kabisa huyu ni mchungaji wa baadaye. Ni kwa sababu ya nuru ile ambayo iko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu mwingine anapokutazama namna hii anakuambia kana kwamba wewe bado ni shemasi, utazidi kutumika kwenye kazi ya Kristo na bado Mungu atakuonekania. Haleluya. Kwa hiyo matendo yako yanatakiwa yawamulikie watu ambao wanaona, yawamulikie watu ambao wananitazama siku zote, vile ambavyo ninapovaa, vile ambavyo ninatembea. Maana kuna wengine wanatembea kinyume, wanatembea namna hii, wanatembea namna hii, lakini bado neema ya Kristo haijafika ndani yao. Lakini mtumishi wa Mungu, nuru inapokaa ndani yako, unatembea katika utakatifu unaotakiwa, unatembea katika komando namna hii, unatembea kwa utukufu wa Mungu, unatembea kama vile ni kitabu umechanganyikiwa, lakini bado neema ya Mungu na nuru yako ipo ndani yako. Kristo anakuangazia katika mchana Haleluya. Dorcas alikuwa ananena, anafanya matendo mema mbele za Mungu. Nuru ilikuwa na mwangaza ndani yake. Matendo yalikuwa na mwangaza ndani yake. Kwa hiyo vivyo hivyo nuru yetu na iangaze. Watu wanapotazama matendo yetu wamtukuze Mungu wa mbinguni. Sema haleluya. Sema haleluya. Vile ambavyo ninapovaa, kuna mwingine nilifika pale Masasi. Nimekaa, nilikuwa nasema sehemu nyingine. Nilikuwa nimesimama, nimevaa kidogo mavazi ya kipasta pasta, haleluya. Lakini haleluya. Lakini huduma ya kipasta ile. Haleluya. Nimesimama. Bwana mmoja anakuja ananiangalia, ananiambia mchungaji, unaenda wapi? Haleluya. Unaona sasa? Yaani hata ile baa yako, hata unapoenda sehemu ya tofauti, yaani kana kwamba mimi nimemwacha baba yangu na mama yangu kule waliko, nipo mahali hapo namtukuza Mungu na ninasoma, lakini kuna watu wakinitazama. Unaona kama nimeenda kipasta pasta. Haleluya. Watu wanaanza kunitazama. Nilikuwa form 1. Nimekaa nikajitenga. Nilikuwa nimeoga kidogo, nimekaa nikajitenga kule nyuma ya darasa. Nikawa na hivi. Jamaa mmoja akanikazia sura akaniambia, mbona hizi kama ni sauti za mchungaji? Bado, mbona kama tumeingiliwa na mchungaji huyu? Haleluya. Nikasema, yaani nikatulia, sikutaka kusema neno kwa sababu nilikuwa kidogo ni mgeni. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unapofika sehemu yoyote, hata kama unapotembea, unaponena, watu wanakuangalia, kwa sababu binadamu siku zote tulivyokuwepo, kuna mwingine anakushangaa hivi, anakushangaa. Kuna mwingine anakupima kuanzia chini hadi juu, anakuangalia. Kuna mwingine anakutega tu kwa maswali mbalimbali, jinsi unavyonena, anajua hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nuru yetu na iangaze. Nuru ni Kristo ambaye yuko ndani yetu. Haleluya. Nuru ni Kristo ambaye yupo ndani yetu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Pia nikishamwamini Yesu sitakwenda gizani kamwe. Haleluya. Nitakuwa nuru ya uzima. Haleluya. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Sitakwenda gizani kamwe. Nitakuwa nuru ya uzima. Haleluya. Mimi nitakuwa nuru ya uzima. Ile siku ambayo anasema ya unyakuo, hata kabla labda sijafa, unyakuo ukishafika, maanake mimi nitakuwa nuru ya uzima katika utakatifu ule ambao Bwana Mungu ameuandaa. Haleluya. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na amini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Haleluya. Kama singekuwepo nisingewaambieni. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni nuru, vile ambavyo unafundisha watu. Haleluya. Wewe ni nuru. Kwa hiyo usiseme kana kwamba labda mimi siwezi. Huyu Dorcas, mimi nasema tu huyu labda alikuwa ni kijana, kijana kabisa ambaye anatumika mbele za Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ni mshupavu sana. Lakini mwingine ukimpangia asimame katika eneo fulani anasema mimi bado, mimi siwezi. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja ambaye aliyoko na nuru ya Kristo bado yeye anaweza. Haleluya. Tukasoma ile Yohana, tukamalizia kwa Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Sura ya 12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya. Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Unajua katika maisha ya siku hizi kuamini ndipo kunawapotosha watu fulani. Haleluya. Kuamini na wengine ndio hawaamini kabisa, kunawapotosha watu fulani. Biblia inaniambia kana kwamba kila jambo na wakati wake. Haleluya. Kila jambo na wakati wake. Kama unatarajia mtoto, wakati wako utafika. Haleluya. Tena matendo ya Mungu. Lakini kama unasubiri kazi, Mungu atakupa kibali. Haleluya. Mawazo yangu ninayofikiri, Mungu atanipa kibali kufikiri mema. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni nuru. Kwa maana kwa yeye ambaye amemwamini Kristo, Kristo anakaa ndani yake. Na Kristo anafanyika kuwa nuru katika maisha ya huyo mtu. Haleluya.
Haleluya. Yesu ni nuru ni kwa sababu kwanza alikuwa anafungua watu mbalimbali na alikuwa anaweka huru. Alikuwa anaponya watu. Alikuwa ni mtu ambaye anajibu maswali. Ukifikiria ni magumu sana ya kutegwa fulani, maswali ni magumu, lakini alikuwa anajibu. Ni kwa sababu ya ile nuru. Kwa hiyo mimi ninaamini kwenye kazi ya Kristo, tukiwa na nuru ndani yetu, hatutoshindwa kufanya kazi yoyote ya Mungu. Haleluya. Mwingine anaambia ukahubiri, vijana tukusanye tukahubiri, watu fulani tukatoe huduma. Mwingine anaambia tangulieni, mimi nitakuja. Haleluya. Tangulieni nitakuja. Amina, amina. Amina, mtumishi wa Mungu barikiwe. Nitakuja. Wala usiwaze. Ni kwa sababu ya hayo maisha, lakini kama tungekuwa na nuru ya Kristo ile inayotuangazia ndani yetu, tungekuwa sana tofauti na watu wengine ambao wanatutazama. Haleluya. Sitakwenda gizani kama nikiwa na nuru ya Kristo. Tukaangalie Yohana hiyo sura 9 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu wakati yupo ulimwenguni yeye alifanyika kuwa huru, alifanyika kuwa nuru. Ni kwa sababu aliwakomboa watu fulani, ni kwa sababu alitukomboa wote, ni kwa sababu alitukomboa kwa watu ambao tulikuwa tuna dhambi hapo mwanzo. Haleluya. Kristo alitukomboa. Yesu yeye alifanyika kuwa nuru katika ulimwengu. Ulimwengu unajumuisha mambo yote yaliyo katika hii dunia. Kwa hiyo naamini wanadamu tulikombolewa kupitia hiyo nuru ya Kristo. Haleluya. Hata Kristo mwenyewe namna alivyoenenda, watu namna walivyomtazama, hakuwa na kosa lolote wala jambo baya lolote ambalo lilitenda mbele za watu. Haleluya. Unajua kuieleza neema ambayo unayo mtumishi wa Mungu mbele za watu fulani inakuwa ni hali ngumu. Haleluya. Mwingine anataka ifiche nuru. Watu wengine wanabishana, anaona kana kwamba watu wanalipotosha kabisa neno la Mungu. Mwingine ananyamaza. Mwingine ndo anakimbia kabisa. Mimi siwezi. Kwenye kuhubiri mwingine anakimbia kabisa. Lakini tunahitaji tuione nuru ili matendo yetu watu wanapoyashuhudia watu wasifu kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo Yesu yeye ndiyo nuru ambaye anatumulika katika maisha yetu. Ukimtaka katika elimu, yeye Yesu ni nuru. Ukimtaka katika kazi, yeye Yesu ni nuru. Ili matendo yako yawe ushuhuda kwa watu wengine. Kuna watu wengine wanakusimulia, unaweza ukafika sehemu fulani labda ukaajiriwa. Vijana hapo vipi? Historia yake ipoje? Anakwambia hapo bosi wako kwa kweli ndugu yangu alikuwa na mambo ya ajabu. Yaani hapo tu mtu tayari unaanza kuelewa. Haleluya. Unaanza kuelewa kwamba huyu mtu alikuwa ni aina gani. Hiyo ni kwa sababu matendo ambayo alikuwa anayafanya hayamtukuzi Mungu. Na ndio maana matendo yetu jinsi tunavyotembea na kunena vile ambavyo tunavyofikiri, hebu yapate kibali mbele za Mungu. Haleluya. Na ndio maana kila siku tunahitaji tutubu mbele za Mungu, tumpelekee Mungu makosa yetu. Dorcas alijaa matendo mema. Kwa siku hizi kuwapata watu kama hawa waga ni mara chache sana. Haleluya. Watu ambao wamejitoa kweli kweli. Ni mtu ambaye alikuwa anamlilia watu wengi. Tunatamani tuone ukianzisha kijana huduma mahali fulani, hata sisi wanafunzi tukianzisha kitu mahali fulani, watu waone kana kwamba tumeacha alama na historia. Haleluya. Wanafunzi pale kaka zetu wanaanza mitihani kesho. Tunaamini kana kwamba tuachie alama kubwa katika maisha yetu ya Casket. Haleluya. Tunaamini kana kwamba wataacha historia kubwa pale ambapo walihusika kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapoamua kutenda matendo fulani, usimwangalie ndugu yako, usimwangalie mtu fulani. Haleluya. Pata ushauri kwa mchungaji, pata ushauri kwa shemasi, pata ushauri kwa mzee wa kanisa, pata ushauri kwa mtu yule ambaye amekuzidi umri. Hebu tembea na Mungu. Naamini nuru ya Kristo itakuangazia ndani yako. Haleluya.
Inuka uangaze, kwa maana nuru yako imeshakujilia. Haleluya. Nuru ni Kristo ambaye ametujilia katika maisha yetu. Kwa hiyo unapoamua kutembea, mimi leo ninaenda kuhubiri mahali fulani, unapoenda kule unasema kana kwamba ninawahubirieni kana kwamba ile nuru ambayo imekuja juu na imekuja mahali hapa, iko nuru ambayo inaweza kufungua maisha yako, hata kama kuna magonjwa na vifungo na mambo mbalimbali, kwa sababu wewe amua vile ambavyo unapohudumia watu fulani. Haleluya. Hebu amua, kama unaenda kuhubiri injili, hebu amua. Jifanye kama mtu ambaye hauelewi fulani, lakini unajua unachokifanya. Haleluya. Kwa sababu bado tunadaiwa deni. Deni bado tunadaiwa. Kuna mwingine anaguswa ahubiri injili, lakini mwingine bado. Haleluya. Mwingine anaambia kuhubiri injili, Roho Mtakatifu anamhudumia kabisa. Na moyo unasema, yaani kama moyo ungekuwa unakaa hapa nje, jinsi unavyohangaika na Roho Mtakatifu jinsi anavyohangaikia maisha yetu, naamini kila mtu angeenda kwa usahihi kabisa moja kwa moja. Haleluya. Lakini mambo yamekuwa ni mengi. Neno la Mungu linasema katika Isaya 49, Isaya 46 mstari wa 6, 49, sorry, 49 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, nao asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uinue mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikiwa nuru, kuna watu wengine nitawainua. Mimi nikienenda katika maisha ambayo Mungu anampendeza, kuna watu wengine nitawatia moyo. Ndio maana asubuhi tukajifunza kana kwamba jihadhari sana, wokovu wangu usiwe kwanza kwa watu wengine, nisikwamishe kwa watu wengine. Mtumishi mwingine anaweza akakuuliza kana kwamba kanisa wanaoabudu labda AIT au TAG ni wapi? Mtumishi wa Mungu anakuambia kanisa fulani lile, wewe acha kabisa. Wana mambo ya ajabu, yaani kule usiende kabisa. Maanake hapo tayari umeshakwamisha, hujamwekea nuru kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikiwa nuru, bado Mungu ataniinua katika maisha yangu. Hata japo muda utachelewa, lakini naamini kana kwamba bado Mungu ataniinua. Bado Mungu atanipa uzima. Haleluya. Tukamalizie andiko la mwisho, Isaya 12:46. Hapana, sorry. Tukamalizie Matendo sura ya 10 mstari wa 14. No, Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye alijaa matendo mema na hata Mungu mwenyewe aliweza kumkubali. Ndio maana katika maisha ya leo tunatamani sana tuwe rafiki wa Mungu, kwa sababu ogopa sana mtumishi wa Mungu mpaka unakufa na hujasema na Mungu. Sauti haijakujilia juu yako ya kimungu na jisema na wewe. Hiyo ni hatari kubwa sana. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye anatumika sana mbele za Mungu. Ni mtu ambaye bado alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu, lakini asili yake ile ya ndani kuna nuru ambayo ilikuwa inamuangazia. Haleluya. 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 Kornelio alikuwa anatoa sadaka. Mwingine anapiga mahesabu, yaani kuna mwingine kabisa anapiga mahesabu, anajua hapa hii ni sehemu ya fungu ya kumi ya Mungu, hapa ni sehemu ya kwako. Lakini mwingine anapiga hesabu, hii niende kutoa, nisiende kutoa, nikatoe nisitoe. Haleluya.
Hii hapa haijatumika kununua mboga. Yaani yanakuwa ni matumizi mengi na shetani anakupigia sasa mahesabu. Hii inakuwa ni mboga, hii inakuwa ni kitu fulani, hii inakuwa ni viungo fulani, hii kwa ajili ya hivi. Haleluya. Alikuwa anatoa sadaka. Haleluya. Alikuwa anamcha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ukimcha Mungu utakuwa na maarifa ambayo ni makubwa sana katika maisha yako. Haleluya. Roho Mtakatifu alishuka juu yao kwa sababu ya vile ambavyo waliamini. Kumbe ili nuru tujilie ndani yetu, tunatakiwa tuamue sisi wenyewe kutumika, tusitumike nusu nusu. Kwa hiyo matendo yangu ni ushuhuda kwa watu. Kornelio sio kwamba alikuwa anashuhudiwa tu na Mungu peke yake. Hata watu wale ambao walikuwa wanamtazama walikuwa wanamuona ni mtu ambaye anatembea sawasawa na mpango wa Mungu. Haleluya. Walikuwa wanamuona ni mtu ambaye ni kamanda mmoja anaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Alikuwa ni mtu kumcha Mungu. Anasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamuomba Mungu daima. Haleluya. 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 Lakini mwingine dakika zimefika za kwenda ibadani, anasikiliza na sauti ya shetani inaanza kuja. Ndugu yangu, fanya kwanza hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ndipo uende. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu hiki. Haleluya. Shetani anajaribu kupitisha kwenye vitu, lakini Kornelio aliamua kabisa kwamba mimi kama ninatoa sadaka, hebu nitoe sadaka. Kama ninatenda matendo mema, hebu nitende mema. Haleluya. Wala sipende kuonekana sana mbele za watu, wala nisionekane kana kwamba labda mimi ninafunga sana. Haleluya. Maana kuna mwingine anafunga sana anajikausha kabisa, mwingine amebuka kabisa usoni, mdomo umekauka kabisa, amekunja ndita, yaani yeye nasema mimi leo nimefunga. Haleluya. Mimi leo nimefunga. Usiseme hivyo. Wewe kuwa sirini na vile ambavyo unavyofunga, kwa sababu kuna watu wengine kumwambia mimi nimefunga, wanakuambia kijana, unajichelewesha sana katika maisha yako, kwa sababu sasa ni maisha ya ujana, mambo ni mengi, lakini naamini kana kwamba bado Kristo atakuja. Haleluya. Mwingine anakuambia wewe sasa unamsubiri Yesu mpaka aje. Kornelio alikuwa anatenda matendo mema. Roho Mtakatifu alikuwa anamshuhudia vile ambavyo anaenenda katika maisha yake. Kwa hiyo ninachokusihi mtumishi wa Mungu katika mchana wa leo, si mchungaji mimi wala nilipo, ni mwanafunzi tu wa kawaida. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu vile ambavyo anavyonitumia, ni kwa sababu vikwazo ambavyo vinavyoinuka. Haleluya. Kuna sehemu nyingine ukikaa, kuna watu wengine wanaweza kuinua maneno ambayo sio mbele za Mungu. Wengine wanaanza kumtusi Kristo na kuna wengine wanaanza kumkebei. Lakini ninachokusihi usinyamaze. Ukiona Roho Mtakatifu anakugusa kuwahubiria hao watu, hebu waachane kwa kweli Injili. Haleluya. Sema haleluya wewe. Haleluya. Watu wanapokusanyika mahali fulani, nakumbuka ile ilikuwa ni tarehe 29 Oktoba. Ni tukio kubwa sana. Haleluya. Tulikuwa tunaanza kubishana, watu wengine wanasema mwanamke yeye hapaswi kuwa kiongozi. Mwingine akaanza kusema labda yeye ana mambo mengi. Wengine wakaanza kusema mambo mengi sana, wakaanza kumuuliza Yesu. Yesu anafanya nini? Yesu yeye ni Mungu. Haleluya. Unaona sasa hatua zinapoenda. Yaani watu wameanzia hatua za uongozi, lakini bado wanaanza mabishano mengine. Haleluya. Wanaanza kuingiza habari za Kristo. Tulikuwa ni wengi pale mahali pale tulikuwa tunafunga. Lakini Mungu alinisaidia ile siku. Haleluya. Nikaanza kuwahubiria. Haleluya. Niliwachana kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana mtu mwingine labda hata hakudanganya kuhusu neno la Mungu, asikudanganye mtu kupitia hili neno. Haleluya. Na ndio maana muda mwingine yamkini mchungaji anasisitiza sana, jamani, tusome neno la Mungu. Haleluya. Mwingine anakuja na kudanganya. Kunywa pombe lakini usilewe sana. Haleluya. Kama hujui neno la Kristo, maana yake huu unadanganywa. Haleluya. Unafikiria Yesu alipoenda, alifanyeje? Alichukua maji akabadilisha kuwa divai. Labda ile ilikuwa ni pombe. Hata wale watu walikuwa wanafurahia sana. Hata baba harusi naye alikuwa anafurahia sana. Haleluya. Ni kwa sababu hawajui nuru iliyoko. Haleluya. Wale watu kwa kweli niliwachana, nikamwambia kana kwamba yaani hakuna Mungu ambaye anaweza kufananishwa kama Yesu. Haleluya. Wapo watu wengine wamefananisha hata kama mitume wenu, manabii wenu wote, hapa Kristo ni kiboko. Haleluya. Haleluya. Yesu ni kiboko. Haleluya. Yesu ni fimbo na sindano.
Haleluya. Haleluya. Sema nisikae kinyonge. Sema nisikae kinyonge. Yeye usikae kinyonge. Mwingine anaanza kufikiria basi Yesu yeye tena. Labda Yesu alikuwa ni ndugu wa watu fulani. Yesu kwa kweli mimi sina elimu nao kabisa. Mwingine anaanza kudhoofika, usizofike. Wewe ni mtumishi. Petro anaeleza na kwamba ninaibeba chapa ya Kristo, wala mtu yeyote asinitaabishe katika maisha ya ulimwengu. Kumbe ukivaa chapa ya Kristo, ile nuru itakuangazia ndani yako na ile nuru itakuinua. Kwenye kazi utainuliwa, kwenye elimu utainuliwa, kwenye kazi mbalimbali utainuliwa, kwenye mashamba unapolima Mungu atakuinua. Haleluya. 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 Mungu ataniinua popote pale, hata kama watoto wangu labda wana mienendo fulani na watu fulani wanapoangalia matendo yao watu au watoto wangu wengine wanasema na kwamba hakika huyu mtu amewalea watoto katika njia ambayo haiwapasi, huyu mtu amewalea watoto katika njia ambayo ni mbaya. Lakini ile nuru ikishakuja, ile nuru ikishaangaza ndani yako, hata watoto wako wataokoka, hata ndugu zako wataokoka, hata dada zako wataokoka, hata mataifa yataokoka, nao utapata kibali. Haleluya. Haleluya. Jamani, mimi sio mhubiri, na ninashangaa tu. Haleluya. Ninashangaa, haleluya. Ninashangaa kwa sababu nilikuwa napiga mahesabu mengi. Nitasimamaje madhabahuni? Haleluya. Na mtumishi wa Mungu usidharau sana madhabahu. Haleluya. Mwingine anaanza kudharau madhabahu. Haleluya. Anaweza kupiga hesabu. Madhabahu, madhabahu. Jamani, nisiseme sana, maana maneno ya Roho Mtakatifu huwa hayaishi. Haleluya. Haleluya. Unaweza kushtukia tumefika saa 9 hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tusizungumze maneno mengi sana. Hebu vile unapotoka, unapopanda kanisa mahali fulani. Mwingine anapocheza mahali hapa, mimi mtu mwingine namshangaa. Yaani kwenye sifa jamani, watumishi wa Mungu, tumsifu Mungu, lakini mwingine anacheza namna hii. Yaani yupo hapa. Yaani yupo hapa sasa kuja mita namna hii. Wao wanakuja kumsifu Mungu, wao wanakuja kumtukuza shetani. Haleluya. Hebu unaposifu, unapocheza, matendo yako yamtukuze Mungu. Uone kana kwamba huyu mtumishi wa Mungu amesimama sawa sawa. Haleluya. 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 Unapomsifu Mungu, unaposifu mwingine anacheza, lakini mwingine anacheza anakata jicho namna hii. Yeye nimechukia sana. Yeye mtu unajishangaa how comes? Haleluya. Yeye anakuwaje mtu mwingine kabisa? Yeye anacheza lakini ana mawazo. Jamani, watoto wangu nyumbani. Mboga, mboga, haleluya. Matendo yako yamtukuze Mungu hata kanisani. Unaposifu, unaporuka. Na ndio maana mimi ninapochezaga huwaga simuonagi mtu wa hivi. Hata baba yangu wapo au mama yangu wapo au ndugu zangu pale, hata wanafunzi wenzangu pale. Lakini mwingine hata kuimba ile mbele ya wanafunzi wenzake, hata kuimba mbele ya watu fulani anaona vijana wanasema hii ni jambo kabisa. Haleluya. Pia anasema wewe baba utaibika. Haleluya. Utaacha ngala. Haleluya. Nasikitika. Roho anakuambia hebu imba mtumishi wa Mungu ili matendo yako yamtukuze Mungu. Lakini mwingine anasikiliza. Hebu hubiri, hubiri. Hebu toa sadaka mbele za Mungu, matendo yako yapate kukumbukwa. Unapotumika, unaposema mimi ni mwinjilisti, hebu hubiri sana. Haleluya. Watu wanapokuangalia wanajua kweli ni sindano ya moto. Haleluya. Pepo inapotazama na naenda kukujia sura lako pita pembeni. Lakini ukiona pepo linaanza kukufuata. Wewe kaka nimekupenda. Wewe kaka umeniogea kabisa. Yaani wewe kaka umesimama sawa. Yaani nilipokuona kabisa, yaani umependeza kabisa. Unajua kana kwamba wewe kutoka kwenye pepo kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini mwingine kwa jina. Haleluya. Mwingine matendo yake anaposikia mna wewe hii si bahati, historia gani? Haleluya. Haleluya. Anapiga hesabu, wewe bahati kama hizi kweli. Haleluya. Piga hesabu. Lakini mtu mwingine anapokuja na kumwambia wewe, kama unakuja kwa njia zako za tofauti, lipo jina ambalo ni nuru ya Kristo inaniangazia mimi ndani yangu. Kama vile Dorcas alikuwa anashona nguo, alikuwa anatenda matendo mema. Haleluya. Kama unahusika katika kuhubiri, hubiri sana. Haleluya. Kama unahusika katika kufanya usafi, husika sana. Haleluya. Kama unatembea katika matendo ambayo yanatukuza Mungu, tembea sana. Haleluya. Kwa hiyo usiache hicho kitu ulicho nacho, ni kitu cha thamani.
Hata Kristo atakapokuja ni kitu cha thamani. Yaani kuna muda mwingine mtumishi wa Mungu anaanza kufikiria hii ni bahati tosha kabisa niliyo nayo. Kwa sababu wengine wanaanza kuhangaika. Yaani mwingine anaanza kuingia kwenye Biblia, anapiga mahesabu, anaenda kwa mganga, anarudi kwenye Biblia. Yaani hayupo kwenye tumaini lolote. Ila ukimwangalia Dorcas jamani, alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Alikuwa na nuru, aliacha alama. Kaka zetu pale wanaanza mtihani kesho. Mimi naamini tutaachia historia sana nzito. Haleluya. Mwalimu wangu mmoja kanifundisha kwamba umuhimu wa mtu hauwezi kuona pale ambapo huyo mtu yupo. Haleluya. Utaanza kuona huo umuhimu ambapo huyo mtu hayupo. Haleluya. Kama unalifikiria hilo, itokee siku moja mchungaji fulani ameenda katika kanisa fulani, na huyo mtumishi alikuwa anafanya matendo mema mbele za Mungu. Maisha ya ushuhuda, watu ambao walikuwa wanamzunguka walikuwa wanamsifu sana huyo mchungaji, lakini siku moja labda atoke ndani ya kanisa, sema watumishi, mimi ninaaga, mimi ninatoka jamani, Mungu ameniita katika maeneo mengine. Ukiona watu wanaanza kulia, ujue kuna kitu umewaachia. Haleluya. Lakini kuna wengine wanasema, ni mchungaji gani yule bwana, mwache aende. Kwanza alikuwa yaani yule mchungaji, yaani wengine wanaanza kuchapa sasa. Yule mchungaji kwanza alikuwa ni bondia. Haleluya. Mchungaji alianza, wewe, mchungaji alikuwa anapiga yule, haleluya. Lakini acha alama na historia kubwa. Ninaamini kaka zetu tutaachia historia kubwa sana. Sehemu ambayo unayoishi, japo na wanafunzi tunayoenenda, lakini Mungu naamini atatusaidia. Dorcas walikuwa wanamlilia sana, watu wengi walikuwa wanamlilia mno kwa uchungu mzito. Kwa nini Dorcas ameondoka? Kwa nini Dorcas amekufa? Lakini baada ya kuja ile nuru ndani yake kumwangazia yule mtu aweze kusimama tena na kuifanya kazi ya Kristo. Haleluya. Amina. Basi somo la leo limeishia hapa, lakini bado tuendelee kumsihi Mungu atusaidie. Haleluya. Amina. Basi namkaribisha mchungaji, karibu sana.